Yes, tunaendelea kupokea komenti za watu, maoni ya watu ambao wameweza kuwepo katika kongamano hili hapa. Na hapa pembeni yupo mama naye tumsikilize mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Unaitwa nani mama?
Majina yangu naitwa Helen Chinguku.
Ndio.
Amen.
Nimefurahi mama kukuona.
Amen. Nami nafurahi pia.
Najisikia furaha sana.
Amen. Bariki.
Ya, mama wewe ni mmoja wa watu ambao umeweza kuwepo katika kongamano letu la siku ya leo tangu limeanza, na leo ni siku ya Jumamosi, kesho ndo mwisho. Natumaini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kufundishika hapa na watu wengi wameweza kujifunza vitu vingi sana. Hivyo basi wewe kama hapo, wewe binafsi sasa unaweza ukatuambia kati ya tangu tumeanza mpaka tumefikia siku ya leo ni mambo gani ambayo umeweza kujifunza, labda na mtu ambaye anakutazama aweze kujifunza pia?
Namshukuru Mungu kwa kweli tumejifunza vitu vingi sana.
Ndio.
Tumejifunza kwa habari ya kunyenyekea, kwa habari ya utoaji.
Ndio.
Vitu vingi tumejifunza kwa kweli ambavyo inatufaa kama sisi kama waumini tufanye katika kazi ya Mungu tunapomtumikia Mungu. Ni vitu vingi kwa habari ya kutoa zaka. Kwa watumishi wa Mungu wamesema vitu vingi sana kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili, limekuwa kongamano la baraka sana. Amen.
Yes, kesho ndo siku ya mwisho. Kesho siku ya Jumapili ndo siku ya mwisho. Unawaambiaje watu ambao wanatutazama pale?
Kwa kweli ningependa kuwakaribisha watu waje.
Ndio.
Kwa kweli kongamano ni zuri, kongamano la baraka. Ninawaalika watu waje kwa wingi, waje kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa kweli Mungu tunamuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana.
Amina.
Sana.
Ndio.
Tunafurahia na Mungu awabariki watumishi wake.
Okay.
Nashukuru sana kwa kweli kongamano limekuwa ni kongamano la baraka sana. Tumejifunza vitu vingi sana.
Ndio.
Amen.
Leo Pastor Richard amekuwa ni pastor ambaye amealikwa katika kongamano hili hapa na akafundisha kuhusiana na ishu ya kuwa na moyo wa kufanya kazi. Umeelewa nini mama katika somo hili?
Kwa kweli kwa sababu hata neno la Mungu linasema Mungu anabariki kazi za mikono.
Ndio.
Hili somo limetusaidia kujua kwamba hatuwezi tukafanikiwa na hatuwezi tukafanya kitu chochote pasipokuwa na kazi. Kazi ndio msingi na Mungu mwenyewe alitoa agizo kwamba watu wafanye kazi.
Kazi ndo msingi. Ndio.
Na kazi ndo Mungu anabariki kazi za mikono.
Ndio.
Kwa hiyo nimejifunza kwamba kumbe kupitia kufanya kazi ndipo utaziona baraka za Mungu.
Amina.
Amen.
Mimi nashukuru sana mama kwa support yako na ubarikiwe sana, uwe na kazi njema. Asante sana. Amen.